Tazamaje mpinzani wako na mpaka kupelekea kubadilisha ile mategemeo ambayo ulikuwa unatamani kutoka nayo?
Of course sema wale tuseme kama ni tuseme ni kama ni bahati tu ilitokea au bahati mbaya ilitokea tu kwa pigwa kona. Of course na wale magoli yao mengi wakikosa kutumia set pieces, long balls, wanatumia kona. Wakikosa kutumia attack ndio hivyo wanatumia kona. Ndio hivyo wanajaribu kutumia kona. Hata mara nyingi magoli yao mengi wakiona mpinzani, hata nani yule Medeama alivyofunga juzi, alifunga magoli ya kona mengi, goli la kona hivyo. Goli imepigwa kona, imehamisha, imerudi huku, watu wakapiga goli hivyo, yeah.
Kwa mmejipangaje sasa? Ni mchezo wa kwanza katika uwanja wenu wa nyumbani, mnaenda kuchukua alama moja. Mmejipangaje katika michezo yenu ya mbele, haswa pale mtapoenda kurudiana tena na hawa wapinzani wenu Al Ahly?
Maana Al Ahly ndo mpinzani wangu wa mwisho kwenye kundi ambaye nitakayorudiana naye, ndo nitakuwa nafunga naye dimba. Kwa hiyo sasa wao wanaokuja huko mbele waje wajiandae. Yoyote anayekuja tutafungua booster ambayo itakuwa sio booster kawaida.
Kwa nukuu ya meneja wa habari Ali Shabani Kamwe, afisa habari wenu, amezungumza, amesema ameshukuru kwa kile ambacho amekipata, lakini anaziona pointi 6 kutoka kwa Medeama, zote zikiwa mikononi mwao. Mnaamini katika hili?
Yeah, of course ni sahihi kwa sababu niliziona mechi zao zote, niliziona mbili alizocheza. Kwa of course na imani na timu yangu, tutakavyoenda kucheza kule na imani tutashinda. Kwa hiyo pointi 6 tukichukua kule, hapa tukija na yule Mwarabu tunamkamua pointi 3 tunachukua, inakuwa ni pointi 9. Tukienda kule Mungu akisaidia tunaweza tukapata hata ka pointi kamoja tu ikafika ni pointi 10.
Cairo Misri.
Cairo Misri. Kama tuliweza kumtandikia Daruga hapa na akalala vizuri wima, kule hatuweza kushinda chochote. Tutamtandikia Daruga kama alivyotandikiwa hapa na atalala wima.
Malengo bado yapo.
Malengo bado yapo.
Mambo vipi bwana?
Bwana poa, mimi nilikuja kumsapoti mtani wangu, usiondoke baba.
Nimekuona ulikuwa unamtiatia hapa kidogo.
Pia moyo na leo Bakadei nilipendeza, nilivaa msuli. Nilikuja kabisa, nilipendeza, nilikuja kumuunga mkono mtani. Mimi matokeo kwa upande wangu yameniumiza kwa sababu unajua sasa hivi imekuwa kawaida kwa timu za kutoka kusini mwa Afrika kuja Tanzania kupata matokeo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu imeniuma. Al Ahly tulicheza naye hapa Simba tukadraw naye mechi. Sasa hivi naye mtani tena ulinicheka, alinicheka sana siku hiyo Simba anacheza hapa na alivaa jezi ya Al Ahly.
Alikucheka.
Nilikuwa namtafuta hapa mwanzo, yani namtafuta kila kona. Alinicheka sana siku hiyo akasema bwana njoo.
Alikugeuka, alikuwa upande mwingine.
Ya, akasema njoo uje ushuhudie burudani, na ndo nimekuja burudani nimeiona. Yanga wamejitahidi, wamecheza, lakini ni kwa sababu ya mpinzani ambao anacheza nayo. Al Ahly ni timu kubwa sana, ukiangalia kwenye makaratasi ni timu ambayo ina kila kitu na hasa mpira na yenyewe inacheza. Yanga walidhibitiwa kwenye upande wa kiungo ili kusudi wasiweze kuwafikia mabeki kwa urahisi, na ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga alicheza kwa kasi sana, lakini sasa alikuwa anashindwa kufika kwenye backline. Kwa hiyo nimeangalia pale tatizo la Yanga nililogundua ni kwamba hawana striker force, mtu ambaye anaweza akalazimisha mshambuliaji, yani ambaye anaweza akalazimisha akakaa na mpira akasogea kwenye eneo la box.
Mshambuliaji.
Al Ahly huwezi kuwafunga nje ya box. Kuwafunga Al Ahly lazima uwe na mipango, usogee zaidi kwenye box. Kwa hiyo Yanga nadhani mtu kama hao hamna. Sisi Simba tulikuwa magoli mawili mawili kwenye EFL, lakini ni watu ambao tulisogea zaidi ndani ya box.
Hebu mshirikishe na ndugu yako. Anasema bwana, mna shida ya mshambuliaji, bado hamjakaa sawa. Safu ya ushambuliaji wenu ni butu. Unakubaliana naye?
Yeah, of course, so ushambuliaji sio mbaya sana, ila tunatakiwa tupate striker mwenye quality ya striker force, ya kuforce, ya kufanya obstruction nyingi kwenye lango la mpinzani. Umeona? Tunahitaji striker kama huyo, na of course nadhani Januari atatokea striker mwingine ambaye anaweza akatusaidia kwenye masuala yetu mengine yanayojiri.
Umeliona hili kwa upande wako?
Mimi binafsi siwezi nikasema kwamba sehemu ya striker ni mbovu, isipokuwa kuna maboresho ambayo nafikiri benchi la ufundi, mwalimu wanatakiwa wayafanye. Ukiangalia leo tangu kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili mpaka Mzize anatoka, clear chance ambayo amepata kabisa, yani ile ya kutengenezewa ni moja tu ambayo ni ile alikosa. Sasa huwezi ukamhukumu striker kwa namna hiyo, kwa sababu hakuna clear chance ambazo ametengenezewa akafanyaje akakosa.
Kwa shida leo ilikuwa safu ya viungo.
Shida ni kwamba sio kwamba ilikuwa safu ya viungo, shida ni kwamba wapinzani wetu leo wamebadilika pia. Wamecheza tofauti walivyocheza na Simba Na tofauti alivyocheza na Mamelodi. Leo ameweza kublock ile mianya ambayo Yanga wangeweza kupenetrate zile pasi za kuweza kucreate mashambulizi. Kwa hiyo hata wapinzani wetu leo walikuwa bora pia kuidhibiti safu ya kiungo chetu.
Uliwatazama Al Ahly na kumbe uliyaona baadhi ya mapengo ambayo mtakuja kuyatumia hapa kama fimbo katika kutengeneza matokeo. Al Ahly uliomtazama, una uhakika ulikuwa umeshiba kwa asilimia zote kuja kuonesha uwamba hapa nyumbani kwako?
Kabisa kabisa kabisa, nilimtazama Al Ahly ambaye alikuwa na tatizo moja hasa katika eneo la viungo wake. Ni wachezaji ambao wanapenda sana kutanua na kuacha ile eneo likiwa wazi. Kwa hiyo unapokuwa na viungo ambao wanaweza wakawa haraka sana, wakaweza kupiga pasi kwenye mashavu kati ya full back pamoja na viungo ama na center back, hizi penetration pass zikipita ndipo ambapo nafasi itapatikana kwa striker. Lakini leo walikuwa compact kidogo kuiziba ile mianya Yanga wasiweze kufanyaje kuna nini, huku wakicheza na wao kwenye mashavu na frank zile.
Uchebe wa Yanga huu mwenyewe Mpenja anajua uchebe wa Yanga, anasema doze doze doze, yani bado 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 ya.
Bwana Uchebe, bwana, hongereni kwa kumaliza salama mchezo, lakini pia hongereni kwa kile ambacho mmekipata. Mmekipokeaje wana Yanga?
Tunashukuru kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anasema kile ambacho unakipata alichokubariki haina budi kushukuru. Tuseme alhamdulillah, tumepata alama moja muhimu na leo ni siku yetu, ilikuwa ni Baka Day. Tumeona ubora wa Baka, tumekuja kuenjoy. Unajua hizi mambo watu wanashindwa kufahamu. Leo tumekuja kuenjoy, leo ni siku yetu, tumekuja kufurahia siku ya Baka Day. Tumemboreshea mkataba, ameongeza mkataba, tumemboreshea mkataba wake, analipo malipo manono. Tumekuja kuonesha siku yake leo, ubora wake kauonesha. Kwa hiyo sina mtu wa kumlaumu. Ningeona Baka amepewa airtime kubwa, tumetumia nguvu kubwa kupromote siku yake, amefanya vibaya ningelaumu, lakini leo tumeona tumepata alama moja muhimu. Lakini pia Baka amefanya attacking block nyingi sana ambazo hazijawahi tokea duniani, na pia vile vile tumeona kabisa kwa 1v1 vitu kama hivyo huwaga anafanya Kaiwoka tu, kumpita beki mgumu duniani ni Kaiwoka tu, ambaye ukitoa Kaiwoka anafuata Baka.
Kidunia. Kwa hiyo Baka tuseme mmegonga penyewe.
Ya Baka leo ni siku yenyewe kabisa shupavu, amefanya block kubwa sana ambayo one mistake ilikuwa ni goal kabisa, tulikuwa tunashuhudia, lakini Baka ameblock mpira na kuweka juu. Wapinzani wamepata nafasi moja muhimu, wameitumia, wamepata kutengeneza alama moja. So far sio mbaya, lakini pia tumeona ubora wa Pacome Zizu Master ambaye ni teacher wa mpira, ni mwalimu pia ni mchezaji uwanjani. Tumeenjoy Profesa Zizu wa mpira duniani.
Profesa mnamuita. Amekukosha kiasi gani leo?
I say. Unajua katika kuanza hizi mechi chache ambazo kwa zinaanza anza mdogo mdogo, nilikuwa na hofu na mashaka na ubora wake. Watu walikuwa wanamsifia, lakini mimi nilikuwa bado, kwa sababu mimi mwenyewe vile vile mpira nimeucheza. Kwa hiyo siwezi kumpa mtu pongezi kubwa au labda kumweka katika nafasi kubwa pia wakati sijaona ubora katika mechi ambazo zinazokuja, lakini kila siku ambazo zinazidi kwenda, tumeshuhudia mechi iliyopita tumekosa alama tatu, lakini alikuwa katika form na ubora wake zaidi.
Nafasi kubwa.
Tumekosa kutengeneza alama tatu muhimu kwa sababu maplaymaker wetu Max na Aziz Ki hawakuwa kwenye form, lakini pia leo Aziz Ki ametuangusha baadhi ya mistake alizokuwa anafanya uwanjani, alikuwa anapata nafasi za wazi, lakini pia hajawa kwenye ubora ule ambao tunamshuhudia Aziz Ki, pia ule ubora ambao tunaushuhudia kwa Max ambao tumeushuhudia katika mechi zilizopita, pia na Aziz Ki katika mechi zilizopita, pia msimu uliopita ubora wake ambao amekuwa ameonyesha kiwango msimu huu ulivyokuwa umeanza, alikuwa na kiwango bora pia Max na Aziz Ki, lakini imekuwa so far tunaangalia katika hizi mechi mbili za kimataifa ubora wao umekuwa kama wanataka kushuka kiwango, lakini pia sina mashaka nao kama
Mechi hii ya Algeria na hii ya nyumbani.
na hii ya nyumbani ambayo leo tumepitia. Wale ndio maplaymaker wetu. Ukizungumzia sasa hivi utatu wao ambao Pacome, Maxi na Aziz Ki ndio utatu bora sasa hivi duniani, ambao ukitoa Messi, Suarez na Neymar ambao ulikuwa Barcelona, sasa hivi ndio utatu ule ambao tunauona Yanga Africa. Mpaka kuna muda kipindi cha kwanza nilikuwa nasema kabisa hii inaishuhudia Man City. Umeelewa? Ukiangalia katika level yetu ambayo tumetoka kutengeneza unbeaten 49 msimu uliopita, na msimu huu pia tumejitahidi katika NBC Premier League tumefungwa mechi moja. Tulifungwa, lakini ukiangalia kwa hii mechi na Tulotoka leo Al Ahly ni watu ambao ni majiant katika hii Champions League. Africa Champions League, CAF Champions League, yani wao ni majiant. Kwa hiyo hauwezi kufananisha na Young Africa. Wametuzidi baadhi ya sehemu. Ukiangalia pia ubora wao ni muhimu kwa sababu ubora wao ni mkubwa ukitazama ukiacha na Real Madrid, wao pia ni majianti ambao wanafika katika ubora duniani wa kubeba makombe zaidi dunia nzima.
Wapo vizuri.
Ukitoa Real Madrid nafuata Al Ahly, na sisi tupo nyuma yao, tumetengeneza unbeaten ambazo ukitoa Arsenal tunafuata Young Africa. Kwa hiyo tumecheza na watu bora zaidi.
Sasa Uchebe, umezungumzia kitu ya kwamba kukiona kiwango kile ambacho ulikuwa unakiona kila siku cha Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na Max Nzengeli. Michezo miwili umeigusia hapa na yote ikiwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Waliyazungumza, walisema Yanga asiongee sana, hajapata bado mpinzani wa kupima kiwango cha wachezaji wake, atakuja akielewe. Inatosha kusema kwamba mmepata wapinzani ambao wa kujiona makosa yapo wapi na wapi mnahitajika mpaweke sawa.
Yani tuseme tu tumepata wapinzani kwa sababu hii ni max 100 kabisa. Tumepata wapinzani ambao wametupimisha kiwango chetu na tumeona ubora wa timu yetu. Pia tumepata kocha ambaye ni sahihi katika timu yetu, kwa sababu kocha tumempa majukumu ya kufuzu hatua ya makundi, kashatubariki na kashatuonesha kile kiwango chake, katupa hatua ya makundi kwa kuongoza kwa kumpiga mtu 5-5. Mpaka kwenye ligi pia mtani wetu tumemchapa 5. Tubaki nini tena? Kocha tushamalizana naye. Kinachokucha alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akijalia tukifuzu hatua hii ya robo finali, tumefuzu, inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa ametuongezea neema zaidi. Lakini pia tulikuwa tunahitaji neema ya kufuzu robo finali nanio hatua ya makundi, kwa sababu ni muda mrefu hatujapata kitu kama hicho. Lakini tumepata, kocha katupa. Lakini pia katika upimaji ukiangalia Al Ahly ni majiant, narudia tena, ni watu ambao wapo wazoefu katika msimu huu. Hakuna msimu ambao Al Ahly hajashiriki robo finali. Kwa hiyo ni timu kubwa, Mwenyezi Mungu aibariki. Pia na sisi tunakuja nyuma yao. Ukizungumzia Young Africa, ukiangalia sasa hivi ni timu bora ambayo inacheza vizuri. Ni mistake ndogo ndogo ambazo kocha ana imani katika ubora wake msimu huu na mechi ya leo ambayo tumejipinda. Ukiangalia mechi hii tumecheza, ni mechi ngumu kwetu kwa sababu ligi yetu ilisimama kwa takriban wiki, hawajapata wachezaji wetu match fitness. Na katika mpira match fitness ni kitu muhimu zaidi. Ndio maana ukiangalia mechi iliyopita tulifungwa kwa sababu ya goalkeeper ambaye hana match fitness, lakini umeona leo bora wa Diarra golini amechomoa michomo mingi ambayo kwa kipa yoyote mzembe mzembe kama hawa Makolo hao angekufa 5.
Wanasema lakini bado mpo mkiani, kelele zisiwe nyingi.
Hii alama moja, na ukiangalia ilivyo alama moja ni alama muhimu. Tuseme kundi bado ni gumu kwa sababu Al Ahly nao pia ambao wanatuongoza wana alama 4. Tukipata sisi alama 3 tushafuzu kwa sababu tushakuwa tunalingana nao alama 4. Mechi inayokuja tukipata tena alama 3 tushafuzu.